Jesus is Lord. Oh shit! Oh shit!
Chakula gani mke wangu jana umepika wewe?
Oh shit! Usianze kunanga kuhusu michakula wewe vipi bwana? Baada tuangalie hali yetu kwanza unaanza kufikiria kuhusu chakula. Wewe uogopi?
Chakula hakina taraza, chakula asubuhi tunaamka kama hivi tunaalisha mwanzo mwisho tunaalisha tu, tunakunya tu tunakunya kama bata yani. Ah, mambo gani bwana Ozo bwana hayo? Ah.
Sasa mbona unananga sana?
Na kunanga sana kutokana kupika hujui. Hujui kupika. Uongo kweli? Hujui kupika.
Hata kama ndio kupika sijui nilikutuma unioe. Ndio kupika sijui ndio unananga majirani wajue. Wewe mbona mimi nakufichia siri zako nyingi? Hii misamaki yako ulokuja nayo jana imeoza unaanza kuniambia mimi kupika sijui. Wewe mwandazimu nini?
Hata kama mwandai basi wewe ni taira.
Yaani mimi nishakuwa taira.
Nisikilize, nisikilize. Usinivuke mimi akili yangu. Umesikia mke wangu eh? Sawa. Mimi nita ni chakula taira, wewe ndio unapika ni ndo mwandazimu.
Aha.
Eh.
Kwa hiyo unataka kuniletea uchizi.
Mimi kwa uchizi uchizi gani?
Mimi mwenyewe mwandazimu hujanitoa juu ya mti. Kama vipi nirudishe kwetu?
Pote habari bwana. Eh?
Kama vipi nirudishe kwetu?
Mlango wapo huo, nenda kwenu.
Jesus is Lord.
Huyu mwandazimu eh?
Mwandazimu mwenyewe mpumbavu wewe.
Alafu usinitukane kama hivyo, hata kama umenioa usinitukane kama hivyo.
Heshima.
Unanisikiliza mwandazimu wewe? Sikiliza wewe, mimi nakufichia misiri yako mingi. Hapa majirani wanajua mtoto ndo kikojozi, kumbe kikojozi jitu zima wewe hapo. Una kazi ya kila siku, mimi natoa mgodoro wako.
Unambadilisha ni kibao.
Sio kibao, tunasema Nasema ukweli.
Unambadilisha kibao. Unanibadilisha kibao.
Kikojozi.
Majirani mwanamke kupika hujui.
Pia mimi kupika sijui, lakini wewe kikojozi.
Mwanamke gani? Kwanza usione kama mimi nimekaa chini na kama vile ndio ipata panda kichwani. Sawa, umesikiliza biba wote eh? Usipande kichwani.
Ndio jina yangu.
Usipande kichwani.
Yaani mimi kwanza miguuni mpaka kwenye mabega na kupanda.
Wewe uogopi? Usipande kichwani, umesikia?
Wewe uogopi?
Wewe hangaika tu. Na chakula chako kibovu ulichopika mwanamke kupika hujui, nimekuoa wewe.
Wewe kikojozi Kikojozi usinichanganye akili yangu.
Ule ni kuku mwenye hana hata akili. Nimekuoa.
Mimi mwenyewe najuta kuolewa na kijana kama wewe.
Na mimi najuta kwa nini nini
Na kuvumilia kwa mengi mwanaume, na kuvumilia kwa mengi hujui tu. Haya, wewe endelea kunivuruga akili yangu, nitoe siri zako nyingine. Mwangalie hapa. Tatoa siri zote. Mwandazi. Sasa hapa ndo tutulie, twende ndani, tutafute sijui flajili sijui midawa gani, tutulie tu. Tayari. Taratibu. Utakuja kuvunja sinki sasa. Wewe uogopi? Tafuta dawa mume wangu ali. Oh, jamani mimi tena leta.
Baba baba chukua mama mama. Mke wangu. Mke wangu Wazo. Habiba Wazo. Jamani. Mara mwisho.
Ruti nyingine tena.
Hii hapa ndio kwa Ipagala ya mara kwanza ilikuwa ndio Takieni.
Hii kazi bila malipo. Yaani taratibu mume wangu. Utakuja kuvunja hilo sinki. Uko nyuma kuna hali kweli kwa staili hiyo. Hapo umeshika kilo ngapi? Utakuja kutoa utumbo ujue.
Hapo kama tena bado ndio huko huko Kinyerezi tukisema tunakaa kwa Mparange.
Tunaibika.
Tunaibika.
Sasa mume wangu dawa gani? Sijui tukatafute mivumba, sijui tukatafute minini tena kwa hali hii.
Vidonge vipo fragile.
Ifraji na meza 16 kwa wakati mmoja. Wewe uogopi?
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.